Klabu ya soka ya Yanga imemtambulisha mwalimu msaidizi wa kikosi hicho Bwana Manu Rodriguez ambaye atakwenda kuungana na mwalimu mkuu wa kikosi hicho ambaye alitambulishwa siku kadhaa zilizopita. Na mwalimu huyu ambaye ametambulishwa sasa anaitwa Manu Rodriguez, na mwalimu ambaye atakwenda kuwa mwalimu msaidizi wa kikosi hicho cha Yanga ambacho atakwenda kuanza msimu 2025 2026 kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara pamoja na michezo mingine. Tunafahamu ya kwamba kwa sasa timu nyingi zinazidi kujiimarisha hasa kwenye miundombinu ya kiuchezaji pamoja na benchi la ufundi. Tunamuona Azam jana ameweza kuingia kambini na kocha wake Florent Ibenge, lakini Yanga pia leo majira haya wamemtambulisha mwalimu msaidizi wa kikosi chao ambaye yeye anaitwa Manuel Rodriguez, mwalimu ambaye atakwenda kuungana na mwalimu mkuu wa kikosi cha Yanga ambaye alitambulishwa siku zilizopita anaitwa Bwana Folz. Kwa hiyo Yanga sasa tayari wameshaendelea kutanua ule uwanda mpana wa kikosi chao. Tunafahamu ya kwamba tayari wameendelea kuboresha mikataba ya wachezaji ambao walikuwepo kikosini wakifanya vizuri zaidi, na tunaona ya kwamba wanazidi kujiweka sawa kwenda tu kuanza msimu mpya wa kimashindano hasa kwenye michezo ambayo ipo karibu kuanza. Ukiangalia taswira ya mwalimu ambaye anakwenda kukinoa kikosi cha Yanga kama msaidizi wa mwalimu mkuu ni yuko vizuri tayari, tunaona ameshaweza kupita kwenye vilabu kadhaa hata ndani ya bara la Afrika pamoja na nje ya bara hili la Afrika.